Kuzimia simu basi Yeah, Bosco Daudi.
Okay, basi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya kwetu Mr.
Si ndio eh?
Simulizi, na endelea kukuletea moja matukio makubwa kabisa ambayo yanaendelea katika uzinduzi wa kwake mwanadada Hilda Swai.
Alafu usione aibu wewe sema tu kwa pale mimi hata 200,000 huwezi kukuta. Bosco karibu sana mahali popote pale.
Moja ya uzinduzi mkubwa sana, na wanasema vitu vikubwa huwa vinasimamiwa na watu wakubwa, na nimebahatika pia kukutana na mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili Tanzania.
Alafu na wewe nani unakaa mbali sana. Anasema huyu ndo Bosco. Ah, huyu James, ah James. Haleluya. Amen.
Sidhani kama
Okay, na basi mpenzi msikilizaji wa YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi, tupo katika moja ya uzinduzi mkubwa kabisa. Okay, uzinduzi huo uliweza kuhudhuriwa pia na waimbaji mbalimbali, alikuwepo Devota Sanga, alikuwepo Fikiri Nehemia, lakini pia aliweza kuhudhuria Baraka Isa. Lakini si hivyo tu, Flora Mramba, moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao waliweza kuhudhuria uzinduzi huu na kuweza kupongeza kwa hatua kubwa kabisa ambao pia Madam Hilda Swai ameweza kufanya kwa siku ya leo kuweza kuzindua albamu yake ambayo pia inakuwa inajulikana kwa jina la Mungu Hashindwi. Moja ya albamu ambayo pia msikilizaji na mtazamaji ambaye unatazama na kusikiliza kwa muda huu, sababu isikilize uweze kujua inakuwa imebeba nini ndani yake. Kubwa zaidi ni ujumbe mzuri wenye kujenga, ujumbe ambao pia utainua moyo wako ambao pia unakuwa aidha ulikata tamaa kutokana pia changamoto za maisha, lakini sema moja ya albamu pia utakiwi kuikosa kushindwa kwake Madam Hilda Swai. Si tuliweza pia kuhudhuria kufika kama timu nzima mtaa kwa mtaa FM, lakini pia ulimwengu wa simulizi kuweza kukupasha kile ambacho kiliweza kutokea siku hii ya leo. Tuliweza pia kuzungumza na Hilda Swai, lakini pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya walioweza kufika. Kubwa zaidi ni ushirikiano zaidi. Mimi niseme tu asante sana kwa wale ambao pia unakuwa unafuatilia, asante sana kwa ambao pia unazidi kujifunza mengi mengi zaidi. Na mimi wacha nikupitishe katika baadhi ya matukio ambayo pia yaliweza kufana siku hiyo. Anaonekana ni dada Hilda Swai wakati anaweza kuingia sasa katika eneo la tukio akiwa anasindikizwa pia na waimbaji wa nyimbo za Injili, mashabiki, lakini pia wapambe unaweza kusema machawa pia. Unaona hapo mbele wamependeza sana dada hao, mavazi yao meupe safi kabisa. Lakini pia waandishi wa habari na wenyewe hawakuwa nyuma kuweza kuchukua matukio mbalimbali. Watumishi wa Mungu wanafurahi kabisa, furaha kama yote watumishi wa Mungu wao. Tuna mwakilishi wa mgeni rasmi pia tunamuona hapo, safi kabisa. Watu walifurahi, of course walifurahi kwa mdada anacheza ana dance hapo. Okay. Watu walipendeza kweli kweli, waona wamechana nywele vizuri safi kabisa, wamevaa suti vizuri safi kabisa, matenge kama yote. Sio ilikuwa uzinduzi mzuri sana. Kama ulikosa bwana, tafadhali sana ukisikia wakati mwingine kuna zinduzi usiweze kukosa. Unaona baba anatikisika kwa Yesu raha sana. Kuna dogo pia totola yenyewe pia hawakuwepo nyuma. Usuke rasta, usuke kilioni safi kabisa, unyoe safi, yote kwa yote kuweza kupata burudani namna hiyo. Zunguka. Anatabasamu tu. Sasa hapo ni mwanadada Hilda Swai pamoja na mume wake. Kiukweli ilikuwa ni siku ya furaha. Ona wanavyoonyeshana upendo. Safi kabisa kwa Yesu raha sana na wapambe hawa, wapambe. Wapambe. Namna lakini waimbaji namuona pale Kagumisa dada yangu pale, namuona Devota Sanga, moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao waliweza kuhudhuria event hii kubwa kabisa. Lakini DJ wetu safi kabisa na USB yetu bwana irudi sasa, safi kabisa.
kama unavyoona.
Jamani, kuna waimbaji wengi na muda wetu ni mchache sana.
Basi hayo ni matukio tu makubwa ambayo pia yaliweza kutokea. Basi mimi nikushukuru sana, sina la ziada mpaka wakati mwingine tena.
Moja hapo pia ni
Mr. Simulizi hapa.
alafu na maji pia lazima wanywe, sije waimbaji ambazo wanaahidi mapesa yao.
Sana kuna kuna maji kama haya bwana ambayo pia katika uzinduzi huu tumeweza kuyaona maji mazuri kweli kweli, na huenda kuna mwingine kahudhuria hapa katamani pia huduma hii ama maji haya aweze kuyapata tena.
Maji haya hakuna mkopo. Cash Monday watu wanaondoka na maji kupata burudani. Asante sana jeshi kubwa, ninaomba tafadhali mwenyekiti, ninaomba zungumza mambo machache, najua umekuja kwa ajili ya Hilda. Karibu sana.
Je, haya yanapatikana au imekuwa ni maalum kwa sababu ya uzinduzi?
Bwana Yesu asifiwe.
Hapana, haya ni maalum kwa uzinduzi, lakini mtu akihitaji, kama anahitaji kudizainiwa, yanapatikana kwa Director Frank Muwandu.
Na sisi tumekuja kumsapoti mtumishi wa Mungu Hilda kwa shilingi 20,000. Asante, apigeni makofi. Nenda wakilisha pale nani Ibrahimu tafadhali sana.
Na anapatikana kama anahitaji mtu yeyote anaweza akanipigia simu kwa namba hiyo niliyoitaja hapo, anaweza akapata kwa urahisi 0789 85 55 57.
Ehe, asante, wapigeni makofi mazuri. Hawa Edeni, Edeni tafadhali. Edeni tafadhali, naomba mnione Edeni. Simon William, ninaomba.
Asante,
Haya, mimi nikushukuru sana, nikutakia uzinduzi mwema.
Jamani, Edeni si mlisema hapa jamani, mmetuambia hapa
asante sana.
Haya, albamu inaitwaje vile?
kuna 20,000 ya nani ya
Inaitwa Mungu Hashindi,
Ina nyimbo ngapi?
mchungaji, afu ya kwangu 15.
ina nyimbo 7, audio 3 na video 4.
Mnataka muondoke na hela yetu jamani, vipi? Kaandike hapo hapo.
Okay.